Bwana Yesu asifiwe. Ninayo imani kwamba Mungu ni mwaminifu na ameweza kuwa akitupigania kila wakati. Uamkapo asubuhi, mshukuru yeye, maana ndiye aliyekupa siku. Liko jambo ambalo tusipolizungumzia, kanisa linapoelekea ni kwenye mteremko na mbele kuna shimo lenye maji na hakuna anayejua kina chake kina urefu gani. Jinsi maji yanavyotulia juu na namna ambavyo unaona pako cool, sio kama maana yake huko chini hakuna mzunguko wa maji. Wataalamu wanaojua kuogelea, wataalamu wanajua, wana maji, wanafahamu namna gani ambavyo maji ambavyo yanaonekana yako yametulia, hapo ndio hatari zaidi. Lakini kama huna taaluma hiyo, au hauna uelewa juu ya mambo ya maji, unaweza ukafikiri pale ndio salama. Inafika level maji yanatulia mpaka unahisi kwamba ukiweka rula pale unaweza ukapima na usipate ile namna ambavyo maji yanavyokuwa yakimove, yanavyoonekana katika hali ya kawaida. Kutulia kwa maji hayo hakukupi furaha, hakukupi amani wewe ambaye haujui kuogelea. Kuna kufanya uhisi tu kwamba ni maji yametulia. Kama haujui kuogelea, hata maji ya beseni unayamwaga kwa tahadhari. Tahadhari iliyoko sasa hivi ni kwamba Wakristo na hasa walokole wamesahau job description ya shetani. Kama unavyoajiriwa, unavyopewa job description katika kazi unaoifanya. Kwa mfano, wewe ni meneja unawasimamia watu wanaosambaza juisi mjini. Inawezekana umeandikiwa ukifika asubuhi, hakikisha madumu yote yako tayari, hakikisha juisi zote ni sawasawa na hazijapitiliza muda wake, hakikisha wafanyakazi wote wamefika kazini, hakikisha kila mmoja amepewa juisi kutokana na idadi aliyopewa jana, siku iliyopita na leo, labda uangalie hizo muongezee kutokana na utendaji wake wa kazi ama upunguze. Lakini meneja unatakiwa ulijue soko zaidi kuliko namna ambavyo yule mfanyakazi mwingine anaweza akajua. Kwa katika maelezo pale utaambiwa ukitakiwa ufanye hiki na hiki, unatakiwa ufanye hiki na kile. Huo ndio wajibu wako kabla haujaajiriwa kwenye kazi unapewa. Tusijisaulishe, lazima tufahamu, tusimumunye maneno, tusieleze, lazima tuseme ukweli na kweli itatuweka huru. Job description ya shetani ni kuua na kuharibu. Kwa nini wameweka kwanza kuua alafu kuharibu ikaja baadaye? Hii inaonyesha ni kwamba alichofundishwa cha kwanza ni kuua, lakini akishindwa kuua basi atakuwa amekuharibia utaratibu wako. Na ndio maana kuna watu shetani hajafanikiwa kuwaua, lakini ameharibu. Kwa hiyo hii ndio job description ya shetani. Leo hii tunalalamika kuna shida ya ndoa, kuna shida ya watoto wa mitaani, lakini tunasahau kwamba sosi ni nini. Sosi haikuanza kwa huyu mtoto. Sosi ilianza kwa hawa watu ambao waliambiwa katika neno la Mungu, utamwacha baba na mama yako na utaambatana na mwenzako. Nini maana ya kuambatana? Kuambatana ni kwenda pamoja, kwenda sambamba, kufanya yale ambayo hakika unatakiwa ufanye na mwenzako kila wakati, na yeye ajue ni namna gani ambavyo mnaweza mkaenenda. Ukiliangalia gwaride la kijeshi na ukaona namna ambavyo wana machi, inapendeza sana, lakini si kazi rahisi hata siku moja. Waulize polisi, waulize wanajeshi namna ambavyo wanafanya rehearsal ya gwaride la kupita mbele ya mheshimiwa rais, mbele ya mfalme, mbele ya kiongozi wao mkuu. Huwa ni uchungu na tabu.
na huwa wanatamani zoezi liishe na siku ije ifanikiwe ipite. Kwa maana katika mazoezi na reheso hakuna mtu anayeona kwamba wako walioanguka, wako viatu viliochomoka, wako ambao walishindwa kumalizia zoezi, lakini wanaomba na wanaamini kwamba wataperform siku moja. Kwa hiyo kutembea ambatana ni zaidi ya kumatch, ni zaidi ya kutembea. Neno la Mungu lilivyosema kuambatana lilikuwa linamaanisha katika kila jambo mwende sambamba, sawia, kwa uwiano. Yaani kuwe kuna balance. Watu wa mahesabu, balance sheet, usipoweka vizuri liability na asset, kama nakumbuka vizuri vyema, watu wa mahesabu mtanirekebisha, hauwezi kupata balance. Katika ndoa, katika mahusiano, kama ukishindwa kuambatana na mwenzako, hiyo ndoa imebakia ni mazoea, sawasawa na askari ambaye hafanyi mazoezi, hafanyi duty zake ambazo alijifunza, ukakamavu hafanyi, atabakia ni askari mwenye gwanda na namba fulani. Lakini tukisema askari ukakamavu, hima hima hima, hatuwezi kuona huo ukakamavu ndani yake, atabakia na gwanda lake. Ndoa za sasa watu wameshindwa kuambatana. Mfano mrahisi kabisa, mmeondoka asubuhi wote, mmekwenda mjini. Haiwezekani baba akarudi na sado ya nyanya, lakini the same time mama naye akarudi na sado ya nyanya. Shida iko wapi? Hamjagombana, hamna kitu kinachoendelea. Nyie ndani mnakaa kama mnakaa bwenini, na sio kama wenza ambao Mungu alisema wanatakiwa waambatane. Mmeleta sado za nyanya, kila mmoja ya kwake. Well and good, nyanya ni nzuri, zinavutia, lakini ndani kuna shida ya kitunguu na mafuta yamekwisha. Kumbe mmoja wenu angeamua badala ya kununua sado ya nyanya, kama mngekuwa na mawasiliano mazuri, angeweza akachukua kitunguu na mafuta, na ile siku ikawa ya baraka, na ule mwambatano uliotajwa ukaonekana hapa. Huu ni mfano mrahisi kabisa na mfano ambao unaeleweka kabisa. Tunazo teknolojia nzuri kabisa, tunazo simu za mkononi. Kwa nini hukuweza kumuuliza mwenzako, baby, how are you? I miss you. Where are you? Baby, nataka ninunue nyanya, niko hapa nimeona nyanya nzuri. Umemsalimia vizuri, umemweleza lengo lako. Kwa hiyo kama umenunua nyanya, hapo pia ungemuuliza kingine kipi nyumbani kimepungua, ili wewe unapopita kule uone ni namna gani unaweza ukakichukua na kikaja kikawa baraka pia. Lakini kwa vile hamuambatani, mlisoma hayo maneno au yalizungumzwa siku ya harusi, mkashangilia kwa sababu mlikuwa mna raha, mmevaa suti mpya na shela na viatu, na kufikiria kuku ambao wataenda kuliwa ukumbini, harusi ya siku moja, na kusahau ndoa ambao mmesema mtaambatana siku nzima. Sio reheso ile ya ukumbini, sio reheso ile ya kanisani, bwana akae kulia, bibi kushoto, pete ashike nani ya nani, ili saa ya kuvalisha iwe rahisi, na kuona utaratibu mzuri, kwaya gani itaimba. Baada ya kutoka hapo, MC ya taratibu vipi, ratiba, kamati itafanya nini. Unasahau kwamba umeambiwa uambatane na mwenzako. Ndoa za siku hizi zimeshindwa kuambatana. Hasa tukirudi upande wa uchumi, Wakristo walokole wamefika mahali wamesahau duty ya shetani kwamba ni kuua na kuharibu. Shetani ameua chumi za wapendwa Wakristo walokole. Anajua akiua uchumi ataiharibu pia ndoa. Kwa hiyo mtaonekana mpo, mnakaa mnavumiliana, wapendwa, tutiane moyo, tunaenda mbinguni, lakini katika reality kwamba kutakuwa kuna shida na tabu, kwa sababu kuna vitu hamuambatani. Kila mmoja ana mshahara wake, mshahara umekuwa sio wa pamoja, hamuambatani kwenye mshahara. Vitu vingine mtacheka, baby, sweetie, I miss you, twende dina, mtashikana mikono, lakini kwenye mishahara hamjaambatana. Kila mmoja ana kibubu chake katika nyumba moja, wala hajui kibubu hiki kina lengo gani, ili muweze kusapotiana. Kweli mwanaume anatakiwa aangalie matumizi, aangalie namna gani ambavyo familia yake itakuwa. Lakini pia tukumbuke, mwanamke aliyoandikwa kwenye Biblia ni yule ambaye anaamka mapema na kutafuta pia chakula cha familia yake. Anakwenda mbali huko kuitafutia familia yake ili waweze kumove. Sijasema kwamba baba mbweteke, wewe ni kichwa. Kichwa ndio huwa kinaonyesha sampling. Kama mwanamke ameandikwa katika Mithali ataamka mapema na asubuhi, kama ni saa 11, ina maana baba anatakiwa amke saa 9, kwa sababu wewe ndiyo mwenye maono, wewe ndio mwenye vision. Mwenye maono anaona zaidi ya msaidizi. Mkeo ni msaidizi, namuita msaidizi mwaminifu. Namaanisha akifanya sehemu yake, hakika ndoa itakuwa na kusonga mbele. Mkumbushe mwenza wako, mwambie mnatakiwa muambatane. Mkumbushe jirani yako, mkumbushe rafiki yako. Kama unaweza kutuma kwenye WhatsApp, kwenye magrupu mbalimbali, una uwezo wa kuweza pia kusubscribe katika channel yetu kwa ajili ya kupata masomo zaidi. Andika tu rahisi kabisa www.youtube.com, weka alama ya mkwaju Kingdom Business TV, utapata masomo mengine zaidi. www.youtube.com alama ya mkwaju Kingdom Business TV. Lakini pia kama utahitaji kuwasiliana kwa maoni na ushauri zaidi, namba yangu ni 0768 12 10 12, 0768 12 10 12. Naitwa Elirehema Msuya na Mungu akubariki.